Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji ameshindwa kuungana na wachezaji wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kujumuika nao kwa mlo wa usiku baada ya kufika kwenye hoteli ya Protea iliyopo maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Yanga iliwasili hotelini hapo ikitokea mkoani Morogoro ambako ilikuwa imeweka kambi ya wiki mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ya ligi kuu pamoja na mchezo wa leo dhidi ya USM Alger wa kombe la shirikisho unaofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mida ya saa 1 usiku. Awali uongozi wa Yanga ulieleza kuwa Yusuf Manji angefika hotelini hapo kwa ajili ya kujumuika na wachezaji, lakini hali imekuwa vinginevyo na hajajulikana sababu za kushindwa kuwasili kwa Manji ni zipi hadi sasa. Mbali na kushindwa kufika hotelini hapo, Manji anategemewa kuhudhuria mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Yanga itacheza dhidi ya USM Alger majira saa 1 usiku leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga itashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya USM Alger katika mchezo wa kwanza huko Algeria, ambapo Yanga iliweza kukubali kipigo cha magoli 4-0 mchezo ulio ukipigwa Mei 7, 2018. Yanga hadi sasa inashika mkia katika kundi lake ikiwa na pointi 1 tu, ambapo Gor Mahia inaongoza ikiwa na pointi 8 na ikiwacha USM Alger katika nafasi ya pili, lakini tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.